Mimi bondia ni kufikisha nyota 5. Na cha pili kabisa nataka niwaambie kuhusu pambano la tarehe 14 mwezi wa pili kwamba mimi nimejeruhiwa sana, wao wenyewe wanajua huu mpinzani nitaenda kukutana naye nitamfanya kitu kibaya, yaani afanye mazoezi ya kumaliza raundi, sio kunipiga mimi. Wao wenyewe wanajua mimi mtu gani, yaani asichukulie poa. Na ninachowaambia mashabiki zangu, njooni kwa wingi, nyinyi wenyewe mtafurahi, njooni muone burudani. Kisha kuziona ngumi biliani mtaziona.
Pesa ukitizama watu wengi wanakusupport ni vijana na wanafamilia, wana uwezo hela zao kuzipeleka sehemu nyingine popote kwenda kuzungusha na kupata faida. Inakupa taswira gani kuona vijana wenzako wameamua kuwekeza kwenye nguvu zako, hela zao ambazo wanadumuliza kusafirisha watu ambazo wangeweza kuzileta kwenda kufanya jambo jingine lolote?
Ya, kwanza kabisa mimi napenda nafurahi sana kuona vijana, mtu anaacha shughuli zake anakuja kunisapoti mimi, hata mimi mwenyewe napata hope. Na nachoambia siwezi nikamwangusha kutokana yeye mwenyewe ameacha shughuli zake nyumbani, ameacha usingizi wake, anakuja kuniangalia. Da, mimi mwenyewe nafurahi. Ya, mwenyewe nafurahi na ninachoamini, ninachoambia sitomwangusha, sababu yeye mwenyewe anayekuja kuniangalia mimi anajua shughuli yangu. Ya.
Unasema ili uwe bingwa unatakiwa wapige mabingwa, lakini kuna baadhi ya mabondia kuna kama kuna uzio wameuweka wenye majina makubwa kama msela Hasani, Mfaume, sijui Gia, sijui Ibra, hawafai kucheza na nyinyi wakiamini wanalinda brand. Nini neno lako kwa hao kaka zako ambao inatakiwa atoke mtu ndo Magesa aje pale akakaa?
Mi cha kuwashauri bondia kama bondia, usichague mtu. Wewe bondia kazi yako ni kupigana. Mtu yoyote anatokea mbele yako anayeomba challenge, cheza naye, huwezi jua atakupa nini. Mi bondia bwana, nishakutana na vyama kibao. Nikisema masuala ya kumwogopa mtu nisingefika hapa ninapofika mpaka sasa hivi. Ila mi cha kuwashauri, yani mabondia awe nani awe nani, yoyote si tunakanyaga. Nachowashauri mablaza zangu walionivuka mimi, walionivuka lenki yangu, bondia yoyote anayekuja mbele yao wacheze, wasiogope, sababu wao ndo wanawapa challenge mpaka kujulikana.
Una mkubwa kiasi gani kupata hela ya mama? Sababu bila shaka umekuwa unaona kaka zako wanalipa mpaka kwa 10, 5. Una hamu kubwa kiasi gani?
Mimi mwenyewe nina hamu sana nipate hata nipate zaidi ya milioni na milioni 10 na kutokana da sijawahi kuishika hivi, ila natamani siku hata mimi kwenye naniliu hiyo ya mama, hiyo ya mama na mimi niwepo. Ya.
Zungumza na Msigwa kuelekea fight yako, lakini pia ombi lako sana na hiyo knockout ya mama.
Cha kumzungumza mheshimiwa, sisi mabondia wadogo tunapambana, kiongozi kama unavyotuona, tunahitaji sapoti ya kutosha ili tufike tunapopataka. Yaani maana nyie mnaweza kutusapoti sababu mpo, yani mna uwezo mkubwa, nyie ndio serikali yetu tunawategemea. Ya, na imani ipo siku tutafanikia tukupitia nyie. Ya.
Magesa, management zipo nyingi. Kwa nini BMM?
BMM cha kwanza kabisa ni support ambayo ya watu wengi na watu ambao wanatokea katika na milima yangu ya Mabibo. Kutokana mimi nakaa Mabibo na mimi nikaona nisiende mbali kutokana na ndugu zangu wapo hapa hapa Mabibo, nimeomba tu support wao wenyewe wamenipokea kwa mikono miwili, nashukuru.